Kama vile nilikuambia siku ile, maisha ya mhalifu inafanya mtu, haifanyi mtu awe kijana, inamzeesha sana. Maana si nilikuambia siku ile hii upepo vile inapita miti vile unasaenda mbio sababu umeiba na wanakutafuta. Yule anakutafuta ujue anatokea wapi. Nilikueleza siku ile mwizi, wacha niseme hii. Mwizi kwa hoteli anakaanga akiangalia kwa mlango. Akiwa kwa baa anakaanga akiangalia kwa mlango. Huwezi kuta mwizi amepiga mkongo kwa mlango ati anakunywa akiwa ameangalia huku.
Hapana.
Anaangalia kwa mlango, anaangalia wale watu wanakuja ni kina nani. Akiwa kwa barabara hataki mtu nyuma. Sasa na mimi nilikuwa na sasa wakati niliacha wizi ninacheka nikiwa kwa njia saa zingine. Kama hutaki watu nyuma yako, sasa utakuwa wa mwisho na sasa ni barabara gani utatembea bila mtu nyuma? Si unaona kila barabara kuna mtu atakuwa mbele, mwingine atakuwa nyuma. Lakini mwizi hatakingi mtu nyuma yake. Na hataki mtu akiwa anakuja mbio.
Hapana.
Anaona huyo anakuja kunishika. Eh?
Hataki mtu anakuja mbio.
Ah. Mwizi hawezi taka mtu anakuja mbio. Mtu anakuja mbio hivi. Iko siku moja wakati nilikuwa mwizi, Land Rover ilikuwa ya hospitali ya Sister Frida hapa Kitale. Inakuja mbio kwa sababu ya wizi, sisi tukaona basi mambo yetu imeishia hapa. Sisi ndio wale kwa mahindi pia tunatoroka madaktari. Na tumeenda kwa mahindi mbio sana. Land Rover ni ya madaktari inaenda hospitali. Sisi ndio wale tumesema basi tumeishia hapa.